Hapa yeye naomba Mungu tu niwahi kwa Mungu nikagawe chai mnikute kwenye foleni. Nyie mna akili kweli? Eh? Lazima nijidai. Wewe umri huu nimekuja kupata hela uzeeni, kwa nini sijidai? Kwa nini sijidai? Nyie mbona hamna?
Jidai.
Kwa nini nyie mbona hamna? Taratibu za maiki zenu mtanitoa jicho sasa. Mtashindwa sasa kukuelezeni, mtanitoa jicho. Mnasemaje? Mnasemaje waandishi wa habari? Maana mkimwona DOTTO MAGARI mkoeka mko yani mko lazi hata muumie.
Doto subiri kwanza basi.
Haya, unasemaje? Toa maiki yako mbovu, sogea huko. Hii maiki kaongelea Dulla Makabila, sogeni huko. Sogeni huko. Sogeni huko Dula mmemoji nani si tatizo, sogeni huko.
Kama hiki pembeni ili wenye kamera
Mnasemaje? Mnasumbuaga kweli rafiki. Kwa nini mnasumbuaga hivyo? Mko ngapi?
na ushirikiano.
Dola imepanda usiku eh? Hamna hata mtu alofanya kazi Blood Change ni waandishi wa habari. Dola usiku begani. Dola usiku begani, mpondoke hapa maana mnanigasi. Maana shughuli ya ALIKIBA mnaiona, shughuli ya kiserikali. Sasa mnataka umbea wa nini? Wewe nani baba? Wewe nani? Hebu shida jamani.
Shusha mic
Sasa mbona jamani mtanitoa jicho? Hebu sogezeni huko. Hii Juma Lokole mnamuoji mimi, hebu sogeni huko. Sogeni huko. Mnasemaje? Mko ngapi? Jisabuni hapa. Maana hamna cha kunioji, mimi nishajipata. Wewe fikiria kuna watu nimewapiga teki maisha haya. Mimi tangu nianze game hata mwaka sijamaliza. Na magari matano na tiketi za ndege 26. Na mnaona kila siku naenda Dubai, naenda sijui kusoma na kuandika. Sasa kwa nini sifurahi? Na umri nilokuwa nao lazima nifurahie. Miaka 45 nakuja kujipata. Si mwisho wa uzeeni huo? Eh? Si mwisho wa uzeeni huo au mnasemaje? Wewe fikiria umesoma, wewe umesoma, umekaa sana chuo.
Okay, Doto.
Wewe ulisoma Mzumbe Morogoro. Wewe ulisoma wapi? Ulikuwa Mbeya wewe. Wewe ulisoma na polisi, ulikuwa polisi. Haya, angalau umekuja kuwa mwandishi wa habari. Ndio umeamini elimu ina nini? Hebu sogeni huko mic yenu. Sogeni huko. Mnasemaje?
Okay, Doto, tuzungumzie usiku wa leo ambao tumeona ALIKIBA amezindua redio yake hapa inaitwa Clown FM, lakini pia alikuwa nataka tupate maoni kutoka kwako juu ya kitendo hiki ambacho ALIKIBA amekifanya leo.
Kitendo ni kizuri cha faraja. Kwanza hapa msiongee sana. Serikali yote iko hapa. Yaani hapa muongee vitu vya busara. Sawa nyinyi waandishi wa habari? Msilete mapepe mapepe yenu, sawa? Serikali yote iko hapa. Kwa hiyo kitu alichokifanya ALIKIBA mdogo wangu ni cha heri. Sawa? Na ndiye hamasa kubwa kwa Watanzania. Wewe ulikuwa unachukia kufungua redio yake, kufungua timu yake. Sasa si jambo la heri, mnapata ajira. Si ndio ajira yenyewe ndio? Msogeni basi jamani. Oya, unajua nimecheza kato, sio nimekaa chini kwa sababu nimekaa chini kwa watu kama nyie. Sawa? Ni jambo la heri, nyie wenyewe mnapata ajira.
Lakini
Ndio ajira yenu kama hii. Mmekuja wote mnatuhoji. Sasa si ajira hiyo. Kwa nini usifurahi hicho kifanya ALIKIBA? Ni vyema, ni vizuri kwa Tanzania. Pigeni makofi. Pigeni makofi nitaondoka. Pigeni makofi waandishi wa habari, nitaondoka.
Doto, watu wana comment kwamba Ali amechelewa sana kwa sababu DIAMOND tumeona ndani ya miaka 10 DIAMOND ameenda kufungua Wasafi FM.
Hajachelewa dunia. Samani. Hapa tuko kwa ALIKIBA. Sawa? Tena please, I swear to God, nitakupiga kibao. Hapa tuko kwa Ali.
Kiba.
Hapa tuko kwa nani? Tuko kwa nani?
Kiba.
Sasa huyu mwana tutetea habari za ajabu anatuunganisha watu. Acha wewe, usigombe wewe. Acha, usituharibie mudi. Wazungu wanakuambia I love wewe.
Okay.
This is which is my problem, you know. You know? Frank Anchorage huyo. This count.
Kiingereza hicho. Doto, tuseme kwamba media zipo nyingi sana na competition itakuwa ni kubwa sana.
Ya nini?
Ya
Ni ajira, hakuna competition, ni ajira. Hata mimi DOTTO MAGARI usishangae kusikia nimefungua redio yangu. Tena mimi ndo nitakuwa na watu wengi, wateja wengi. Zile like followers ndo watakuwa wateja wangu. Sawa? Kwa hiyo ni kitu cha busara kufurahia. Wewe bado ushikie DOTTO MAGARI naye kafungua redio yake, kafungua kikundi cha bondia kuwapiga tu kama nyinyi wenye vichwa vibaya. Sawa? Kwa hiyo ni jambo la heri.
Unahisi labda ALIKIBA azingatie nini katika media yake?
Azingatie nini? Ni jambo la heri. Umemsikia waziri kule ndani kaongea, waziri Nape. Atamunga mkono, atampush chochote. Yaani hata akiteremka akishuka kimaisha atampush. Sasa tena azingatie nini? ALIKIBA tayari kashaitoka. Moto mdundo. Wazalamu wanakuambia tawile. Wewe vipi tena? Embe dodo mchangani ALIKIBA tena. Unajua tena ALIKIBA atakuwa tena ALIKIBA huyo. ALIKIBA mara tatu yake jina linazidi kuwa juu. Waziri anasimamia kila kitu, waziri Nape. Wewe una akili, wewe umesoma. Wewe umesoma mpaka ngapi? Masomo ya jioni umesoma au mweke? ALIKIBA tena si ALIKIBA yule, usizungumzie tena ALIKIBA. Zungumzia mfalme ALIKIBA. Anafungua maofisi, anafungua redio yake, tunapata ajira. Ndio ajira kama wewe umekuja hapa kunioji. Jamani, wewe umetokea mkoa gani? Umetokea mkoa gani? Haikuwa kijijini kwake alikuwa anakula sana korosho, cheki mashavu yake. Eh bane, ni hilo tu waandishi wa habari.
Okay, pia kuzungumzia nani kuhusiana na miaka 20 ya ALIKIBA. Kwako wewe labda katika hii miaka 20 ulianza kumjua ALIKIBA katika namna ipi?
ALIKIBA ni mzawa Mzalamu. Nasema anza kumjua ALIKIBA kazaliwa hapa Dar es Salaam kwa mama Kizimkazi. Vipi? Wewe mwenyewe umekuja unamsikia umemkuta. Maswali gani hayo?
Wewe una cha oya, nyinyi waandishi wa habari unajua mko kama 80 sio 300 hapo. Mnanioji vitu gani? Niojini vitu vya msingi. Huyu ananioji vitu gani huyu? Kumjua mtu unauliza, wewe mbona umenijua? Mimi nilikuwa nakujua. Nilikuwa nakujua. Kichogo kama mtu fudenke, nenda huko.
Okay, Dotto, ALIKIBA ametimiza miaka 20 kwenye game na ameweza ku maintain. Ni wasanii wengine wanaokuja, wasanii wapya wazingatie nini kwenye game ili waweze ku maintain kama ALIKIBA?
Busara, uaminifu, hekima kwenye kazi. Nadhani mnajua nyinyi waandishi wa habari, hakuna msanii pekee duniani kama ALIKIBA, anaongoza kwa ustaarabu, kwa upole, kwa hekima. Yaani ALIKIBA akisema wasanii wote wastaarabu wajitokeze, ALIKIBA namba 1. Wote nyosheni vidole juu. ALIKIBA namba 1. Nadhani wote waandishi wa habari nyinyi mna akili timamu. Katika wasanii wasiokuwa hawana maneno, sawa? Hawana matashtiti ya kujitamba, hata awe na milioni 400 humjui ALIKIBA. Sio mnanielewa? Hata afanye nini ALIKIBA hujui. ALIKIBA hata ongeze nyumba, ongeze kiwanja hujui. Ndio inavyotakiwa Kiislamu. Kwa hiyo ALIKIBA apongezwe, apigiwe makofi. Ni msanii bora asiokuwa mjivuni. Kwa hiyo wasanii wote waige. Hata hicho unasema kizazi kipya sio kizazi cha kesho. Waige, wasio wajivuni, wasio jeuri. Hata nyie mkiwa jeuri hamtanioji mimi. Sasa mimi nishajipata. Mimi hata nisipobweka, nisipopata matangazo ya mtu yoyote, sawa? Mimi biashara zangu za magari, nauza magari. Kwa hiyo utakuja tuna kichogo chako. Sawa?
Dotto, moja ya kitu ambacho watu wanalalamika sana kwa Ali kwamba sio mtu wa kutoa support hata kwa wasanii wake.
Hakuna chochote ngo.
Tumeona pia kwa kina Kituga watu wengi wanalalamika kwamba sio watu wa kutoa kazi kama.
Unalalamika wewe. Kwenye maisha kwanza mtu anajitafuta, akijipata ndo anakuwa na huruma. Acha mambo yako hao.
Kwa hiyo Ali ana bado anajitafuta.
Hajitafuti.
Sasa si umesema hapa mwenyewe Ali kwamba anajitafuta bado.
Nikwambie kitu, nisikize kwa makini. Katika maisha kama mtu bado anajiangalia, sawa? Kwa hiyo hawezi kuwa kila mtu amuone huruma. Yeye mwenyewe ana watu kibao nyuma anamfuatilia. Haswa wewe mmoja wapo, wewe mwenyewe unaishi kwa sababu ya ALIKIBA. Si umepangiwa na ALIKIBA? Hujapangiwa na ALIKIBA, ongea mbele za wenzio. Panki kama mcheza ex Uturuki. Hujapangiwa na ALIKIBA eh? Acha mdomo. Mbona wachukui ndugu zako kama umepangiwa na ALIKIBA ukalale nao kwa? Si uko na mkewe sasa, mbona una maneno maneno wewe? Mna maswali mko kama 80 sio 10,000. Mimi ndio DOTTO Magari influencer, maisha ya katalizi, mwasofa kafaa wema akiba, mtoto wa marehemu mjukuu wa kaburi, umezaliwa kwa makusudi, unaishi kwa bahati mbaya.
Moja ya mwaliko mkubwa ambao umealikwa Dotto kesho pale Kidimbwi kwa jina lako, lakini pia Diamond Platnumz atakuwepo pale. Na tunataka tufahamu hili siku ya kesho inakuwaje vibe lake.
Mdogo wangu, hebu niache bwana. Mbona kunitoa kwenye mudi? Hapa mimi niko kwa ALIKIBA. Narudia tena, niulize habari za ALIKIBA hii shughuli. Kwanza hii shughuli nikwambieni kitu. Ngoja nikusanueni wote, ujue nyinyi hamna akili. Ngoja nikusanueni wote. Haya haya. Nyie hamna akili, ngoja nikusanueni wote. Sawa? Hii shughuli ya kiserikali. Acheni maneno maneno nyinyi. Serikali iko hapa. Nyie kwani na nidhamu na imani tu. Yaani hapo wote nyinyi mumsifia ALIKIBA. Nyie hamna akili nini? Narudia tena, hii shughuli ya kiserikali. Kwani na nidhamu nyinyi waandishi wa habari. Ulizeni vitu vya msingi. Msifieni Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan au Kizimkazi 2025 mitano tena. Haya, 1 2 3 tunakupendora mia. Mama Kizimkazi 2025 mitano tena. Hata mkinuna mama mitano tena. Hapa nyewe mmekaa kwa sababu ya mama. Hizi maiki zenu mmeshika kwa sababu ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia. Sasa kwanza hizi zote mimi naona ni kula za mama. Uongo kweli? Uongo kweli? Ah, bwana nyinyi.
Shida Dotto, si ni waandishi wa habari, hatutakiwi kuunga hivyo vitu Dotto. Wewe unaelewa principles za uandishi wa habari haziko hivyo.
Ndio mtaunga nini mmenioji? Kumbe ndio ziko hivyo. Ah, basi sawa, lakini mama mimi nasema mitano tena. Mama mitano tena 2025.
Dotto, kulingana na historia yako ya maisha, umekuwa ukishare na sisi baadhi ya maisha magumu ambayo sasa nilitaka nitamani kujua kutoka kwako katika hii redio mpya iliyofunguliwa Dotto, ungetamani
Unajua naitwa kwenye mkutano kwa. Naitwa huko. Wewe hata mwenyewe ajira inakuhusu mwandishi wa habari. Uje pale tukupe ajira. Uje tukupe ajira. Sawa? Tutakupeni ajira wote. Sawa waandishi wa habari, tumefungua radio, tutakupeni ajira wote. Sawa? Kwa hiyo mfurahi ALIKIBA kufungua radio, kafungua timu yake miaka 20. Yaani kwa hiyo ni ajira, mnapata vitu vingi, sawa? Kwa hiyo ni kitu cha kupongeza. ALIKIBA ni mtu mstaarabu, ni mtu anatenda vyema duniani, si mjivuni na kila kitu, na kila mtu anampenda. Katika waimbaji wote, wasanii wa mziki, mtu mstaarabu asiokuwa na maneno maneno, ana mambo ya ujivuni ni ALIKIBA tu. Na ndio maana serikali yote iko hapa. Kwa hiyo muheshimu serikali. Acheni maswali yenu ya kijinga.